Upige tear gas, hata urushe mawe, hutaivunja. Utaonekana kama unapigana na Mungu. Ni wakati umefika sasa. Upinzani usimame kufahamu. Hii kitu mchukua tu wasi. Imekuja. Mgeni rais anapiga matear gas. Tayari ameisha. Vijana wamemaliza. Hata alia akatoa pesa makunia, kuleni hiyo pesa ni haki yenu, ni ushuru wenu. Lakini kura, vijana, simameni. Kura imeenda. Uoga umeingia tayari. Sasa ng'ombe inaanza kupiga mguu. Inapiga mateke. Unajua punda kutoka mlima inapiga, ikijua tayari mimi nimeisha. Ndio inaendelea sasa.
Okay, welcome, ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. And this is MikeAnne's Commentaries, if it is your first time to vent. So, guys, Junet Mohamed warned Edwin Sifuna to go in Nyanza County or Kisumu County. Junet Mohamed amekuwa kule Nyanza na walikuwa pia pamoja na William Ruto na akaweza kuzungumza hivi. Kitu ambacho kinakubaliwa Nyanza ni vyama viwili tu. Chama cha kwanza ni ODM, chama cha pili ni UDA. So tazama video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi. But before we watch the video, please like the video, comment on the video please, and remember to subscribe the video. Thank you. May God bless you so much.
Tetea Sifuna, tetea. Tetea Sifuna, tetea. Tetea Sifuna, tetea. Tetea Kenya fike utawala Sifuna. Tetea Kenya fike utawala Sifuna. Tetea Gachagua, tetea. Tetea Gachagua, tetea. Tetea Gachagua, tetea. Tetea Kenya fike utawala Gachagua. Sawa. Bunge oye! Wakenya ndio wanapiga sauti. Wakenya wanapiga sauti kusema enough is enough. Wakati umefika, wakati umefika sasa Wakenya kujiamulia. Kusema kwamba sasa gari inashika moto, twende mbele. Asanteni sana.
Hapa 2027, nikiwa hapa Kuria, nataka kuwajulisha, sisi kama chama ya ODM hatutoki kwa serikali ya broad based. Tutakaa na President William Ruto na tutakaa ndani ya serikali ya broad based, na 2027 tutatengeneza coalition ambayo inaitwa broad based, ambayo itaunganisha Wakenya wote na iweke wakabila na watu wa roho chafu na chuki na kamati ya roho chafu nje. Wangapi wanakubaliana ni mimi niweke fanya? Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, hapa Nyanza, Mheshimiwa Rais, hapa Nyanza, ujue ya kwamba kuanzia leo, wakati ya uchaguzi pia imekaribia, wakati ya siasa pia imeanza. Hapa Nyanza itakuwa ngome ya broad based government. Hatuwezi ruhusu sasa vyama vya ukabila ndogo ndogo kama sijui inaitwa nini ile ya Rigathi na hii ya Eugene Wamalwa, vyama vya vijiji sasa zitakwisha hapa Nyanza sasa. Sasa nimedeclare ya kwamba sitaki kuona vyama ndogo ndogo hapa. Chama itaonekana hapa ni chama ya ODM na UDA peke yake. Sitaki kuona chama ingine hapa Nyanza. Wangapi wanaungana?
Okay, welcome back, my sister, my brother, and let us start our reaction of the day. But before we start, please, I want to request you to like this video, to comment on the video, and even to subscribe on the video if you are a new member. Please subscribe on this channel. So, guys, Junet Mohamed kamuonya Edwin Sifuna asije akathubutu kuenda wapi Nyanza, asije akaleta Linda Mwananchi kule Nyanza. Wajua ni kwa nini Junet Mohamed kafanya hivyo? Junet Mohamed amejua ya kwamba Edwin Sifuna ana watu wengi kushinda Oburu Odinga. Nakumbuka kwamba kuna kura ambazo zinaenda kupigwa za uchaguzi ama kuchagua viongozi wa chama cha ODM, samahani, wa chama cha ODM. Tarehe is 27 this month. Inaenda kufanyika wapi? Kule Nairobi. Na walikuwa wamerequest Edwin Sifuna na Babu Owino wahudhurie kwa huo mkutano ama kwa huo uchaguzi. Na Babu Owino akawa ameambiwa ya kwamba aje na awanie kiti cha CG, Secretary General wa chama cha ODM.
Lakini cha kushangaza ni kwamba Edwin Sifuna akakataa. Amesema that position ina mwenyewe na that position hana haja ya kung'ang'ania that position. Why? Kwa sababu anajua position yake ni kuwa kinara wa chama cha ODM, yani kuchukua nafasi ya Oburu Odinga. So hapo ikawa imeleta mtafaruko kidogo, na akawakumbusha jinsi Raila Amolo Odinga alikuwepo na kura zilipokuwa zinapigwa, watu wengi walikuwa wanasimama kwa viti tofauti tofauti. Even kule Simba Arati aliweza kusimama kama mgombea kiti cha uongozi wa chama cha ODM pamoja na Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga akapita, of which akasema ya kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa ameweka vitu bayana ya kwamba if you are ready to stand, you have right to stand and you have right to say that I need this chair. And why that for now imekuwa ni kana kwamba nyinyi mnachagua tu viti tofauti, lakini kuna viti vingine hamuvitaki wagombea wawe wawili. Kiti kama kipi? Kiti kama cha kiongozi wa chama, naibu yake na vile vyeo ambayo ni vya juu. So imelazimu Edwin Sifuna kuingilia kati na kusema ya kwamba wamefanya vizuri kuleta huo mkutano kule Nairobi na watahudhuria huo mkutano. Wakishahudhuria watafanya yale ambayo yapaswa yafanyike, ama watatenda kulingana na kile ambacho wanataka kifanyike. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wamejua ya kwamba wana deal na kina nani. So Simba Arati akiwa pamoja na Junet Mohamed walikuwa kwenye ziara pamoja na William Samoei Ruto, na wakiwa kwa hiyo ziara pamoja na William Samoei Ruto wakaonya chama cha upinzani ama kikundi cha Linda Mwananchi wasije wakadhubutu kuingia pale Nyanza. Na kuna mikutano ambazo zimepangwa za Linda Mwananchi. Kuna mkutano mmoja ambao utafanyika kule Mombasa, kuna mwingine utafanyika Nyanza na pia kuna mingine ambazo zinaendelea kupangwa. So umeona like ameanza kukataa ya kwamba wasije wakadhubutu kuenda Nyanza, lakini Edwin Sifuna akamjibu papo hapo akamwambia kwamba I have right to go all over the country and I will move around the country so that I can talk with our citizen. So unaona ya kwamba na hii vuguvugu ambayo imejitokeza ndiyo inazidi kuwaumiza vichwa. Vuguvugu ipi? Ni kwamba tuko kadi. Hii niko kadi kwa hakika inazidi kuumiza those team vichwa, kwa sababu hawajui hizi kadi ambazo hawa Gen Z wako ni za upande upi, kwa sababu Gen Z wamejieleza vizuri zaidi pale Citizen TV, wakasema ya kwamba these cards ambazo tuko nazo ni votes, na these votes ni za kumake William Ruto to go home in 2027. So inapelekea William Samoei Ruto kujua ya kwamba ameshakataliwa kwa ground totally. So ni nia yake ama ni kazi yake kuhakikisha ya kwamba amepata ile trust ambaye alikuwa nayo pale mwanzoni. Kwa hakika William Ruto alikuwa amekubaliwa kabisa na jamaa, na ndiposa utaona kwamba hata Gen Z walimpea kura wakijua ya kwamba this guy is a youth na bado umri wake mdogo, so atatuhandle jinsi tunahitaji ama ataleta zile vitu ambazo tulikuwa tunazitazamia. Lakini mambo yakawa yameenda kinyume na matarajio yao, na ndiposa utaona ya kwamba wanang'ang'ana each and every time kuhakikisha kwamba hawajaweza kurudisha William Ruto pale kwenye kiti chake cha urais itakapofika mwaka 2027. Na utakubaliana na mimi uone kwamba hizi kura ambazo wanazisanya kwa hakika ni kura nyingi zaidi, iwapo tu wata come up with one voice, wazungumze kitu kwa pamoja, wafanye vitu kwa pamoja, na hayo mambo ambayo watayafanya yatakuwa tishio sana kwa William Samoei Ruto. So ikiwa tunanitazama popote ulipo, subscribe tu na like the video, comment on the video. Thank you, my God bless you as you are doing so. Until we meet again in another video.